Ladies and gentlemen, our Constitution opens with some three powerful words. We, the people. The history of reform, change and progress in this country is the history of the struggle of ordinary grassroots leaders seeking to make Kenya a better place for all. Change in Kenya has never come from Parliament, from the office of the President, or from State House, or from people who want things to remain as they are because they want to keep what they already own. Parliament, Office of the President, or State House did not give us multi-party politics. No. It is Parliament, OP and State House that made Kenya a single-party state and caused a lot of pain to our country. Parliament did not give us a new constitution. In fact, Parliament, OP and State House were among the institutions that propagated the idea that Kenya did not need a new constitution. It is Parliament and the executive that killed the transformative Bomas draft constitution. No Kenyan should lose sleep because individuals have gone to State House and announced his or her defection. Our quest for change as NASA therefore remains focused on the masses of the people. That is a group no money can buy. That is the team that recognizes this as a struggle for eternity, not for immediate gain. We shall never focus on a few leaders and election losers who are looking for how to make hay while it shines. That is the reason we have today held talks with these leaders from the county of Kajiado, who feel the pain of the lack of direction in the country and the steady return of dictatorship. People seeking individual gain have correctly identified that Jubilee is the place to go. We will not waste time trying to stop them. In fact, we are aware that Jubilee has set up a Defectors Fund to finance the buying of leaders and losers and create the impression that there is an exodus from NASA. Of course, the money is being stolen from the public and is the reason the economy has stagnated and nearly all workers are on strike. The only exodus we know and recognize is the exodus from leadership of corruption, tribalism, nepotism, and arrogance. That is the exodus that made life so difficult for Jubilee in August that it had to steal the election. In a free and fair contest, Jubilee will lose again. And that is why Jubilee is not keen on a free and fair contest. We, however, want to assure the people of Kenya that change is on the way. Change is coming to Kenya this time round. Before this change can come, there will be a lot of drama. Many will fall by the wayside. Many will fall for the good things in Pharaoh's court, and forget that we were leaving Egypt for Canaan. Our journey to Canaan is on and almost complete. Let us all remember that of the leaders that left Egypt for Canaan with the Israelites, many fell by the wayside. Only Joshua and Caleb were able to cross into the promised land. So don't worry about the defectors who are benefiting from Jubilee's Defectors Fund. Only ask yourself whether Joshua and Caleb are still with you and whether they are still ready to lead. I assure you that Joshua and Caleb are still leading the team out of Egypt and will not tire till we settle in the promised land. End of statement.
Yeah.
Kwa muktasari, hawa ni viongozi kutoka kwa kaunti ya Kajiado wakiongozwa hapa na Mheshimiwa Memusi, Mheshimiwa Kores, Mheshimiwa Judy Pareno. Tuko hapa na ma MCAs wengi kutoka upande mlengo wa NASA ambayo wametutembelea hapa, mimi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tumewakaribisha, wamekuja kutuhakikisha kwamba kaunti ya Kajiado iko chini ya NASA na hawajatingizika. Wamesikia ile mkono wa Jubilee ya pesa imefika Kajiado, amekwenda kule kufanya mnada,
Shauri yao
ile mnada ambayo wafanya kila mahali. Mara juzi ilikuwa huko ilikuwa Western,
Western.
jana wasaloma
walikuwa huko upande wa Meru, jana walikuwa Mombasa, wakizidi kupiga mnada wale viongozi ambaye waliwania viti na hawakufaulu.
Coast.
Sasa wanadhani kwa kununua wale, ati hiyo ni ishara ya kwamba NASA inazidi kupungukiwa na nguvu. Lakini sisi hatuna haja na watu wachache. Uzito na nguvu ya NASA ni umma ya Kenya, wananchi ambayo wamo ndani ya NASA, na tuna hakika wale wananchi hawatoki. Wale ambao wanaenda kwa Jubilee, wale ambao wanataka kunufaisha na ile pesa maalum ambayo Jubilee imetoa, imeweka pale kununua viongozi, kuwapiga mnada kama wale ambayo wanapiga mnada ng'ombe kwenye soko. Lakini wananchi wamebaki na sisi, manake wananchi wanajua ati sisi ni tuko na suluhisho ya shida ambayo imekumba nchi yetu wakati huu, shida ya ufisadi, mambo ya ukabila, mambo ya usimamizi mbaya ya uchumi ambayo inaathiri maisha ya Wakenya kwa jumla. Kwa hivyo sisi tutazidi kuendelea mbele. Ikumbuke kwa wale Wakristo ambayo wako hapa, ati ukisoma ile kitabu ya Kutoka katika Biblia, sio viongozi wote ambao walitoka Misri walifika Kanani. Kuna wengi ambayo hawakufika, wengine watajaribu bado kurudi Misri. Lakini tuna hakika ya kwamba wale ambaye wana imani na ziara zetu wataenda pamoja, kiongozwa na Joshua na Caleb. Tuko karibu kufika. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia Wakenya tutafika, lakini tumesema haturudi kwa kiwanja tena na Jubilee kama kiwanja si sawa. Tuko tayari. Jubilee wanahofu, wanauoga, wanaogopa ati watashindwa, ndio sababu wanataka kujaribu tena kuiba vile waliiba mwezi wa Agosti. Hatuwezi kuwakubalia haya. Tumesema tunafanya maandamano ya amani Kenya mzima. Leo hii wamekanyaga mtu wetu na gari, wamepiga mwingine na risasi. Hiyo ni kitendo ya Jubilee. Tunalaani vikali hiyo kitendo ya unyama ya kupiga watu wetu na risasi na kukanyaga na gari kama kitendo ambayo ni ya ujinga. Sisi kama wananasa tunataka amani. Tumesema wananchi wetu watazidi kufanya maandamano ya amani kila wakati tukiwaita hizo maandamano, na hatutaki kuona kama serikali inaumiza watu wetu kwa njia ya bure. Uchumi inaathirika kwa sababu ya wizi wa kura wa Jubilee, sio kwa sababu ya NASA. Wananasa tunalaani Ujambazi, tunalaani uhalifu yoyote kila mahali ambayo imepatikana. Hayo ndio maneno yetu. Tuna hakika tutafika katika ziara yetu ya kuelekea katika nchi ya Canaan, inshallah.